Sisi watu wa sasa ambao tumefuata khalaf ni wema wa sasa, salaf ni wema waliopita, khalfu bitaskini lam ni watu wa sasa wakorofi ambao ni wabaya, viumbe wabaya anaitwa al-khalf. Ndio maana kwenye Qurani imekuja neno khalfu, haikuja khalafu katika aya. Neno limetumika khalfun, adaau salata watabau shahawat fakhalafa min ba'dihim khalfun, kafuata baada yao khalfun, kizazi kibaya, viumbe waovu wakorofi. Adaau salata watabau shahawat, wanaidhoofisha ibada ya sala, hawaitekelezi inavyotakiwa, wanafuata hawana matamanio yao, waitwa khalfun. Ikija bifathi lam maana khalaf ni hawa ni wema, kizazi chema. Sheikh anasema walana yati dauruna, sasa inafuata zamu yetu. Nahnu alkhalafa, sisi, anakusudia viumbe waliokuwa wema wa sasa. Kai nasira ala khuta salafina salih, ili tupite wapi? Kwenye mwenendo ule ule wa wema wetu waliotangulia, ule ule tupite. Wanusafia hadhihi alkutuba, na tuweze kuviweka sawa vitabu hivi, tuvisafishe vitabu hivi. Wanumayiza saqima min sahihi, na tuweze kupambanua iliyokuwa ngonjwa na iliyokuwa sahihi, tuweze kupambanua mbichi na iliyokuwa mbivu. Walghatha min samin, tupambanue iliyokuwa nyembamba kwa iliyokuwa nene, kwa maana iliyokuwa sio na ambayo ilikuwa ndiyo. Hiyo kazi tuifanye sisi, fanakuna bidhalika khaira khalafin li khairi salafin, ili sisi tuwe wema wa sasa kwa kufuata wema wale waliokuwa wametangulia kwetu sisi. Wa hatta ya'lama aljami'u, mpaka watu wote watambue anna sahaif ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba sahifa za masahaba wa Mtume Muhammad sallama kanat kaqulubihim, zilikuwa kama zilivyo nyoyo zao, naqaan, kwa usafi, wa salamatan, na usalama, wa tuhura, na kwa utahara.